Wacha uchawi. Majini yako ichomwe.
Hiyo ndio imenilea.
Hatuwezi naweza kuvuruga pia wewe.
Mkono chini.
Sawa?
Jaribu, hebu nijaribu. Kama hujawahi kupigwa na mwanamke kijana, nitakutandika.
Laini.
Ukishachoka kuwa housemaid sasa hivi utakuwa marehemu.
Nanasi hilo kwa macho ya kawaida sio nanasi.
Sichukue kwanza wewe.
Moja.
Na huyu ni nani?
Daddy.
Na kitu kingine kwa nini hujamwambia wewe ni jini?
One night stand ni ya nini alafu anapata tena mimba?
Kama unataka kusaidika after hii video unitafute private. Sawa?
Ukimtafuta unaenda unamuoa kwa P Diddy na yeye.
Namsikiza wewe, nimekusikiza. Nimekuwa P Diddy.
Unajua wameniita P Diddy. I'm not a gay bro. Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Director jua iko hapa, unaweza simama hivi kwa jua. Naitwa Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na Devi, niko na Kendi, niko na brother yake Kendi.
Kendi.
Wewe ni bro wa Kendi eh?
Niko, yeah.
Wewe ndio ulikuwa unapelekwa UK na umeng'ang'aniwa kweli kweli.
Yeah, mimi
Unaitwa nani?
naitwa Nicholas.
Nicholas. Nicholas Kioko. Mambo vipi? Nimekuja saizi. Check. Suti kama hizi niwaambia wale badala versions wale wanakwanga town hapo. Hii ni American coat au sio direct? Ama American design. Niko US sasa hii. Naambia kama unataka kung'ara bana, ng'ara na hii hao watu wa kushona nguo. Unaona kama hii mimi sijanunua na unaweza ona nimeng'ara. Mimi nasema ukweli bana. Sijanunua hii nguo, nimepewa. Hii ni ya US American suit. Sasa ni suit ya man. Brother, nikupee uvae kidogo, acha nikutoe upime pia wewe. Ukienda UK ununue kama hii.
Sawa.
UK, kuna UK suit.
Mimi niko sawa. Best.
Nimesema Pespa.
Si best.
Tuambie Kendi.
Sina la kusema. Nikutulia tu.
Ni nini?
Hakuna.
Hakuna? Hiyo tu.
Cute.
Nisaidie maji kwanza.
Uko fiti?
Niko poa.
Nimekuwa juzi nimekuwa maadui sasa mmependana mbaya.
Ina
Umeamua tu unasema lazima upende tu msichana.
msichana cha pendwe tu.
Acha apendwe tu.
Ya, msichana cha pendwe.
Wapenda nao. Naona amerudisha tatu ingine. Alishatoa ile muhuri. Kama unapenda tu hizo tatu pia wewe.
Ashaitwa. Sijaziona bado.
Angalia hapo kwa mkono. Makucha alibadilisha, wewe ndio mbadilisha.
Mtoto ana pesa zake. Mtoto ana pesa zake.
Makucha zinameremeta kweli kweli. Direct niangalie nichungulie makucha vizuri. Mafans napenda kuonesha kila kitu. Au sio msichana wenyewe. Kendi sasa uko fiti.
Poa. Kabisa.
Bro, mambo good.
Mambo. Good good.
Sema jambo.
Uko fiti, labda uniambie.
Sema tu.
Nataka nikuambie nini?
Harusi tunayo hatuna.
Itakuwepo tu.
Mimi behind the camera nakukataza achana na msichana. Wewe unaendelea tu na yeye.
Inakuhusu aje? Inakuhusu aje akiendelea na mimi?
Si mimi nina mipango. Na pango zangu mimi eh.
Una mpango gani unayo?
Utajua tu kwenda mbele.
Kendi, unaweza niambia mpango gani anayo?
Haina haja nikuambie, tutakusurprise tu.
Surprise, surprise. Ehe.
Si ndio?
Ya, utajua tu, usikuwe na uoga.
Bro, sema jambo pia wewe.
Mimi nangoja kwenda majuu bana.
Unangoja, uko eager sana.
Ah, niko eager sana mbaya.
Mbaya mbaya mbaya.
Yeah.
Kendi ni nani kwako?
Kendi ni sister yangu.
Your sis. Sister, sema jambo kuhusu ndugu yako.
Sina jambo, nimemleta pia yeye ajulikane.
Ajulikane na nani amjue? Watu wa media.
Mtu wangu amuone, though hawajai meet.
Na naona mmekunywa maji. Kwa nini bro unakunywa maji na uja? Oh, unapewa tu vitu unakunywa tu.
Shika kunywa ni
Juzi nilikukataza nikakugusa gusa acha kumpea nikakugusa tu na mguu.
Na maji tu.
Wewe ukapeana pesa. Sasa watu wananilaumu na mimi nilikugusa na mguu.
Hey.
Kendi. Kila siku manywele za nini tofauti za macho. Unaita manywele za macho ama kope?
Hizo ndo nguvu, hapo ndo nguvu zangu ziko.
Ni kope ama kobe?
Kope.
Kope. Nguvu zako umesikia mali ziko sasa wewe bro hauna nguvu. Kidogo kidogo nguvu zako za kiume zitapotea. Utasikia? Ni msichana amekuwekea nini? Wewe ulisikia daktari alikukataza, tukwambia Mombasa mambo imeonekana Mombasa. Wewe uko tu.
Mimi nina mpango.
Mpango gani?
Wewe tulia tu, utajionea. Na usikuwe na uoga.
Mipango unayo.
Nina mpango bana.
Noma tu, noma sana.
Kabisa. Ama uko na shida?
Mimi mafans wamenituma nikukataza ile ya ukweli kabisa, uachane na Kendi. Acha kuchukua vitu, kupeana pesa cash.
Si ya kwanza amenipea.
Kwa hivyo amekupea mingi, yeye ni kichwa ngumu tuseme. Unajua akiwa kichwa ngumu unaacha kumsaidia. Hata daktari ataacha tu, atajua.
Mimi sijui ende ajisemee, ni kichwa ngumu. Ni decision yake, ende anaona hiyo ndio the easy way. Unajua ukituma inakatwa by the way. Sasa hataki transaction cost. Si ni kweli?
But mi naomba tu wasiwache speculations na rumors zenye zinaendelea.
Na kuoverthink.
Kwa hivyo Kendi anaweza
Yeah, people stop overthinking and rumors.
Waambia ndio hao.
Si ndio najaribu kuwazungumzia.
Na wachana wanakutaka unawaambia nini?
Ako na bibi.
Wako na haki ya kunitaka.
Wako na haki, si ndio?
Yeah, kila mtu ana haki.
Anasema Kendi anasema wapi uko na bibi?
Sema na haki ya kutaka mtu.
Wakutake tu, si ndio?
Yeah, hiyo
Kwa hivyo nipeane namba.
Usipeane namba bwana. Tena kunitaka si mbaya.
Unajua mimi nawanyima namba. Juu ulinikataza.
Haiko sawa, usipeane namba.
Kama kuna mwenye amepewa namba kuna bahati sana.
Huyo ana bahati lakini ka unakuja na positive vibe iko tu sawa. Hamna haja ya makasiriko.
Watu wangu, huyu kijana mnaona anataka kupelekwa UK. Idea advice gani mnaweza peana huyu ndugu yangu? Bro, mimi naona kikikuramba. Unajua afadhali ni kwa wafans wameniambia nikuwe mkweli na vitu zingine mbaya nisikubali. Kama hiyo maji umekunywa, wewe kunywa tu. Uzidi kupewa uchawi kwa wingi.
Hivyo maji ni mbaya?
Oh, si mbaya. Mnaona mimi namwambia kitu?
Maji si ni uzima.
Maji ni uzima.
Maji ni uzima tu haina. Doesn't have any
Naona Kendi nimechange mind, nimeanza kuingilia Kendi amekasirika na mimi.
Doesn't have any effect.
Kendi, kwa nini unakasirika nikisema ukweli?
Sijui unashangaa maji ni kitu ya kushinda umesomea mtu. Si ni ameniomba, umeona nikimpea? Si umesikia nipe maji hata nimekunywa.
Basi mpe tena. Mpe anywe, hajatosheka.
Shika before
Kwa mtu analazimishiwa mpaka maji ime kwa chakula.
Wewe kunywa tu. Wife amekupea.
Maji si mbaya.
Eh?
Wife. Na iko sawa.
Iko sawa?
Maji iko sawa kabisa.
Na hivyo ndo nazidi kwa mjinga.
Hata mjinga.
Angalia tu hapa UK inaenda. Bro naenda UK.
UK lazima tuende.
Muongeleshe huyu, kuja ukae hapa muongeleshe kidogo kidogo. Sogea tu hapa. Ongelesha shemeji.
Ni aje brother?
Kufite.
Si shemeji tena ni brother.
Si unajua anyway mari bado haijafika lakini ndo tunaongoja. So cheze chini na nachiki kuna vitu mingi yenye sina. So unajua nienda na kutegemea. Yeah, mbaya sana. Na najua time hadi venye ulikuja mka meet na my sister, niliona we ni msee mpoa, we ni msee mfiti, so usiniangushe.
Tutapanga tu hiyo maneno, usikuwe na shida bana.
Ataenda?
Yeah.
Hata mimi.
Hata unataka kwenda? Haina shida bana.
Mimi sina uchawi.
Una uchawi. Kwani kuna uchawi inaendelea hapa?
Unajua umefunga macho.
Tena, bana.
Yeah?
Unajua unazidi confuse kabisa kila siku bana.
Juu nimekulazimisha kukusaidia lakini hutaki. Sasa mwisho utanilipa ndio nikusaidie. Ha?
Una hizo documents za kwenda majuu?
Niko na chache lakini niko sure si zapata nisaidia.
Una nini na nini? Passport uko nayo?
Sina passport.
Ana. Nini Nini ako na ama ni ID peke yake?
Bado hajachukua. Ako na hizo documents zingine zote. Ni passport pekee.
Birth certificate Na good conduct ako nayo.
Ako nazo. Kila kitu.
Kwa hivyo ushamtafutia tayari.
Nilikuwa namtafutia kazi.
Ukiwa sure anaenda.
Hiyo ni sure.
Sure bet.
Hiyo hadi tushaona hadi kwa picha.
Yeah.
Tunaona hadi kwa
Ushavio kwa wewe umeweka kwa picha bro.
Picha gani hiyo?
Kwa kioo. Si unamaanisha kioo ama?
Ai, si usijali, if you don't get it, forget about it.
Hebu nikusongeshee kwa karibu na bwana ndio director anasema.
Na bwana bwana leo umeamua kunipia bwana.
Juzi Ulikuwa na daddy, unaitwa daddy, unaitwa bwana na shemu. Unisikize sasa, lazima nikuwekee maneno.
Inaitwa maisha.
Nakuwekea maneno mdomoni.
Inaitwa maisha.
Ama lakini nikuulize, ulipenda nini kwa nani? Ni nini unapenda kwake?
Oh, napenda tu personality yake.
Dread. Nini ingine akinyoa dread unamwacha?
Na luku si unaona? Ajaangusha kama si unaona?
Sasa nipige magoti na mimi na check me.
Pia yako si mbaya.
Si mbaya.
Nitakuwa unafuatilia maisha ya watu, uko sawa.
Najua kupiga luku.
Kwa hivyo ni
Anafuatilia maisha ya watu najua kupiga luku.
Ako sawa, hiyo nayo haina haja, haina haja tudanganye.
Niko juu. Lakini umesikia nimepewa free. Mimi sijanunua, nilipewa free.
Ah, ala siwezi shtuka. Ulisaidia nani sasa?
Mimi
Juu wewe ni mwenye alisaidia eh?
nataka kukusaidia wewe. Waache uchawi. Majini yako ichome.
Hiyo ndio imenilea.
Unajua majini yako itachoma.
Lakini kitu mnazungumzia uchawi, hii uchawi ipo.
Wewe umefunga macho.
Iko wapi wewe ushaiona?
Eh?
Uchawi ipo.
Iko wapi?
Wewe ushaiona?
Si ndio nakuuliza mimi
Na ni nini?
Muulize umeiona.
mnisaidie uchawi ipo.
Sasa acha nirudi kwake. Niko na support Ken saa hii. Umeiona wewe? Muulize.
Ushaiona?
Uchawi.
Eh.
Eh.
So unajua mimi nasikia hiyo ni kama ni mambo mageni kwangu. Hivyo uchawi inakuanga.
Hiyo mambo si mageni huko Nairobi.
Au uchawi mimi najuanga inakuanga, but sasa huyu venye mnasema na uchawi, hivyo ana uchawi.
Ana uchawi. Si ndio Kendi, wewe ni mtu mzuri au sio? Mwambie.
Mi si mchawi, ni ile tu wanapenda kuniingililia. Hiyo ndio kitu tu inaweza niuma.
Na unaona Kendi ako na dread, wewe uko na dread. Na kama naona mna match mbaya sana.
Perfect kombi bana we.
Au sio?
Ni God.
Sasa ninakusupport mbaya.
Eh, nilijua tu tutaelewana. Umekunywa maji?
Sijakunywa.
Haujakunywa?
Nionje.
Onja.
Nipe. Nipe.
Fungua hata si shida. Sasa nimefungulia huyu. Acha kunipima kweli tuna act.
Mimi ni mjanja. Nataka kuyamwaga yote.
Ah,
Nataka kuyamwaga. Hii ni uchawi ako nao. Eh?
Uchawi uko wapi?
uchawi inakuanga hadi kwa maji.
Huyu amekuroga. Hii si maji. Ndugu yako amekunywa?
Ah ah.
Mpe.
Ana kiu.
Ana kiu.
Ilikuwa tu siwe tu wawili.
Eh?
Mimi niko sawa.
Hii ni ya nani na nani?
Mimi na
Ni hao wawili. Si ndio wapenzi. Hivyo ndo mapenzi inafaa ikuwe.
Kijana. Huyo kijana anataka nikusaidie uende majuu. Mimi nitakusaidia kabisa. Amefanyiwa nini?
Ay, hakuna. Ukiona anaweza kuwa amefanyiwa nini? Sina chiki kijana ako sawa. Kijana ako sawa mbaya.
Ni lini unataka mpelekwe?
Mi any day manze, any day.
Unaseteka huko Nairobi?
Sana man.
Kendi mara ngapi anaendanga Mombasa kwa wiki?
Sasa unajua hiyo ni personal issue yake. Mimi
Yeah.
siwezi taka kujua.
Eh?
Siwezi taka kujua vitu za mapenzi.
Ashughuliki na maisha yangu vile wewe unashughulika. Wewe si unaona ni brother yangu lakini hajui. Ingekuwa ni wewe. Nikushajua hata mahali nimefanya.
Unajua si eti sijui. Daktari ananiambianga kila kitu. Daktari ni kama rafiki yangu.
Na unauliza nini? Unauliza?
Bro, mimi nataka nikusaidie. Achana na huyu msichana.
John, hebu kuja ukae hapa. Hebu what point are you trying to make?
Nataka kusema kuwa umerogwa.
Kurogwa.
Uliwekewa dawa mara ya kwanza kule airport.
Yaani sasa venye mimi niko hivi nyinyi Ah, no.
Unaona venye alikupea hug? Kuna perfume ya dawa alikuwa amejipaka.
Nyinyi mkiniangalia kutoka na mkiangalia kutoka chini hadi juu, so mimi nakaa kama msee mwenye nimerogwa kutoka chini hadi juu.
Ni daktari ananiambia ni venye dawa. Uko sawa?
Aje bana, uchawi bana, mimi hizi niingia.
Hizo ni myth, sawa, asiku brainwash. Hizo ni vitu za kitambo.
Bele kuna myths and facts.
Eh.
Sasa nyinyi mko kwa uko
Kwa facts.
facts. Fact yako moja ni gani?
Umerogwa.
Ah, tumerogwa.
Umefungwa macho. Huyo ni jini nakwambia, angalia macho. Watu waseme macho ni ya majini.
Hapo ndo nguvu zangu ziko.
Hebu muangalie yeye macho yako ya majini.
Tumejanga ya majini.
Anasema nakuangalianga na sex eyes. Akikudanganya eti ni sex eyes. Kumbe si sex.
Hivyo ndio nakuzungumzia akikwambia.
Ni watu wananiambia.
Ah, watu unajua kila mtu ana nini maoni yake.
Lisemwalo lipo.
Kama alipo hivyo.
Liko tu.
Sasa lisisemwe. Sasa umesikia.
Kama lipo lisisemwe.
Naye kama alipo lisisemwe.
Ken, nataka tu nikuhoji kidogo kabla maisha yako ikuwe hatarini.
Yako ndio iko hatarini.
Eh?
Yako ndio iko hatarini. Unafaa hata kuwa unaomba nini dua yako ya mwisho.
Sasa unajua daktari amenituma hivi. Nikupee last warning.
Kama nani ananipea last warning kama nani? Nimeenda nikaua bibi yake ama unajua mimi kuna kitu sielewi. Ananipea last warning.
Unataka kuwa bubu?
Bubu. Si bora naona wanaume, hata nikiwa bubu siwezi shinda mambo yangu.
Unataka kuwa kwa mguu ya punda?
Ah, hiyo vile ni sexy, niekeni hata saa hii.
Nataka kukwamane? Kukwamana amekataa. Unajua kile kitu imemfanyikia naye anajua. Kitu yenye amemfanyikia hiyo naye anaijua vizuri. Kendi kitu ya ukweli, ukweli inamuuma by the way. Ukweli inauma.
John, wewe unajua point zako lazieleweki bana.
Huwezi nielewa kama hutaki kunisikia.
Nashinda tu akiniattack uchawi uchawi uchawi. Sio ndo utoe nyoko.
Mi kitu yenye naweza omba ama wanaitwaje ma viewers, si ndio? Maoni nayo ni mzuri, unaona, kupeana advice mi naikubali sana, unaona. But hata mi na akili zangu naweza fanya kitu kupitia wewe unisaidie, ama ulisema nani?
Daktari.
Yeah, unaona. So unajua saa ingine mi kibinadamu naweza kuwa na mi kibinadamu ino simtambui ni
Ama you know. You know.
Na hata ajisaidie ndiye amsaidie.
nani huyu kijana mdogo sana, unaona. Ningekuwa kaa nafanya jambo liko, let me say it, how should I put it? Unaona kama kuna saa ingine naweza fanya kitu ambacho ni kibaya. Unajua unaweza kuja unieleze na mimi naweza ona, sababu hata mimi na akili zangu timamu. Lakini sasa tukianza kuweka mambo za uchawi, unajua uchawi ni kitu ingine yenye iko sensitive sana. But so unajua siwezi kuwa naeleza hivi vitu kila wakati. But kila mtu ana maoni yake na unaacha na anajimalizia. Iko sawa? So na mambo gani kwa hayo?
Kwa hivyo hiyo maneno yote umeniambia unamaanisha nini? Sijachukua point kutoka hapo.
Namaanisha unaona, yani kila kitu yenye mtu anaangalia kutoka huko ina behind the scene ya maoni yake. Si mbaya kuwa na maoni, unaona. So anaweza sema huyu mchawi ama huyu ana kitu fulani, lakini mimi unajua na akili zangu najua na
Unajua wewe ni mgeni, wewe ni mgeni Kenya.
lakini sasa si ati mimi mgeni Kenya, si hapa ndio nyumbani. Sasa unajua ukiweka mimi mgeni Kenya nikaa nimeishi mahali nimekuwa miaka yote.
Unajua acha nikwambie bro. Unaona Kenya, wasichana wa Kenya wanapendanga watu wako na majuu, maboi ambao wako majuu na wako na pesa. Akisikia umetoka umepanda ndege, anapenda tu pesa. Kuna nyimbo ambayo msanii fulani ameimba kwa Kido Records inasema kuwa unampa mpaka figo, lakini bado hakupenda, anapenda kile ulicho nacho.
Hiyo ni wimbo ama ni nini inaitwaje? Methali.
Wimbo tu.
Tanipa nisikilize basi. Tanipa nisikilize.
Sikiliza kwa video zangu utaisikiza tu.
So unajua sina muda wa kuingia kwa mavideo tena. Unaweza nitumia?
Halafu kuna wasanii pao wanatamani sana kurekod. Tunaweza kuwapea offer. Kido Records inaupea offer ya kufanya music. Tuna recording na pesa mingi, lakini saizi ukinitext uniambie niko na pesa fulani. Nataka wasanii 10 peke yake wa kusupport. Wasanii 10 wanipigie simu waniambie studio iko wapi, niwape producer. Niwape namba ya producer mpigie, muende studio muelewane na yeye bei. Tunafanyanga na 6K, lakini hiyo si pesa mingi. Naweza kuwa si kila mtu anaweza afford 6K. Quality iko safi. Kama hii kuna hii ngoma ya na mapenzi ya Nairobi ya Mejja na Reckless. Ni sisi tumefanya. Kendi, umesikia hiyo nyimbo? Ukienda kudansi, ukiendanga kwa sherehe unaisikianga mapenzi ya Nairobi, mapenzi ya Nairobi sidai. Ipo imba.
Mapenzi ya Nairobi sidai, sidai dai.
Unaona Kendi ni msanii anajua kudansi, ndio? Sisi ndio producer ndio ameifanya, niita producer wa Romy. Ana Kido Records.
Sawa.
Au sio?
Ako sawa.
Ako sawa? Ni producer pia, nataka mtu nikuconnect na producer. Anataka kwenda majuu.
Naacha kunakula kichwa, nimesikia nataka maproducer.
John, unajua leo nahisi vibaya na naoma, so unajua sitaki kuja na najihisi vibaya sana. So una maneno gani? Unajua ukianza kuleta mambo, umeleta mambo ya Kido, tena umeingia mambo sijui gani, yeye amekaa msanii.
Sema tu.
Unajua
Vitu zinatembea za mani, vitu za Kendi.
wewe sema una uchawi hata wewe.
Vitu za Kendi zinatembea.
Uko na uchawi hata wewe.
Kendi zimefanya kazi, nataka kuingia mpaka ndani.
Unamalizia kwa kusema nini? Unajua mimi
Kendi.
na kazi kubwa za kufanya.
Unasema
Ama uko na issue yenye unajaribu kuzungumzia?
Mimi nataka nikwambie hivi.
Okay.
Ukinisikiliza ni sawa.
Nakusikiliza kabisa.
Kuna pesa ulipeana cash, ulifanya makosa.
Okay.
Maji umekunywa hapa bado ni makosa ingine.
So nafaa nifanyaje?
Unaingia na daktari vizuri, daktari anakuwa ready kukusaidia kabisa, lakini bado unaepa. Nilisikia umesema unataka kumsurprise. Umsurprise nini na unafanya makosa?
Makosa gani? Makosa gani? Nionyeshe mahali makosa iko. Nionyeshe mahali makosa iko.
Kwa hivyo si mko kimoja, si ndio? Cheki mimi nimewaacha, eh?
Si tuko kimoja. Hata ungetuacha kitambo.
Bro, nimewaacha vizuri wapenda nao, shika microphone.
Mambo ya wapendana imetokea wapi sasa?
Ndio hii. Haya, si wapenda nao vizuri. Acha nitafuta hata niwaangishe. Nipe hiyo kiti ya microphone director nirushie.
Wewe John, yani wewe baadaye usaidianga unakujanga tu kusambaratisha vitu.
Nimwangishe. Nimekuka na kwa
Kukosa tu vitu zake.
Yaani wewe hamna siku yenye ukosangi, yani drama kabisa.
Mimi kwanza mimi sijui nilimfanyia nini, pade tu pade tu pade tu
basi
Kila siku unajua ni drama hapa tunakuja.
pade. Nikaa ananipangia.
Si mimi nimekuambia nina mipango zangu. Ama mna shida hapo?
Basi acha nikusaidie.
Okay, haya niendelee.
Ni vizuri sana bro, utaenda UK? Utaenda sawa? Utaenda UK sawa?
Si ndio?
Sawa sawa. Hebu waambie sasa unaenda UK, unaingia airport sasa, nataka nikupeleke airport.
So unataka niseme nini?
Sijui si mmesema niachane na nyinyi, wewe sema tu.
UK tunafika.
Sasa huyu naye ametokea wapi? Sasa unasema tuacha na yeye.
Eh?
Huyu ameingilia wapi? Wewe mbona unaingilia mwingine?
Eh, niachane na yeye.
Sasa unaweza kumuingilia kwa nini?
Na mtu mwenye mtu anataka kusaidiwa hataki. Acha nikuange mpenda nao muongee wenyewe.
Mama, mambo ya makupenda nao.
Hmm?
Wewe zungumza. Sasa unaweza kuniwekea mic za nini? Kwani wewe unaenda wapi?
Niko tu, mmenifukuza.
Na sisi tumekufukuza, si mic ni yako.
Hakuna mtu amekufukuza.
Ama unataka kusema nataka kuiba tena.
Haya, nataka muongee vizuri. Haya, ongea.
Hey.
Unaweza.
Piga story wenyewe mpenda nao vile mnapelekana, panga nini? Mimi nimejaribu kadri ya uwezo wangu, hamtaki kunisikiza.
Wasikupe stress. Lakini si uliende nini yako?
Nilishaendea. So kila kitu sasa iko sawa, but some few.
Oh. Ah.
Umesikia tu? Panga tu. Acha nikuje kwanza hapa. Ya panga. Samu nini bro? Sema tu.
Usimwambie, wacha na huyo.
Asiniambie. Haya.
Sasa unakuja sasa uturekodi.
Haujaniona ama unataka kuona viatu? Viatu nimevaa ndizi. Sawa? Naona pia hiyo zako si mbaya.
Acha kunimulika viatu, sijapaka Cutex.
Kitege sasa siwaambie boyfriend akupea. Haya, nimewapea 10 minutes. 2 minutes muongee kitu ya maana.
2 minutes.
Eh.
Mimi naweza sema hivi, bado nasisitiza tu kurudia kwa ile jambo yenye nilisema tu kitambo. Maoni ya wasee wacha tu ishie kwako. Unaona? Kama una maoni wacha ishie kwako. Inaweza kuwa nafanya kitu kizuri lakini haikupendezi, lakini unaweza kuja tu behind the scene unanizungumzia, unaona? Na mimi nina mpango zangu zenye niko nazo.
True.
Unaona? Kila mtu ana mipango zake zenye ako nazo. So unajua tukianza kuvurutana kila siku ni kuwekeana lawama, hii kitu haiwezi enda mahali. Naweza sema hivyo tu, mimi sina maneno mengi, ni peace kila wakati.
Kedi na wewe?
Mi pia nasema namuunga mkono. Actually for once, Maimani.
Unaunga nani? Unaunga nani?
Huyu sasa Mama Iman. Oh.
Eh?
Kwani tena ushaniruka.
Napenda Mama Iman sana.
Unaunga nani mkono?
Si Maimani.
Eh.
Ajizungumzie, si ndio?
Asiunge mkono.
Wewe ajizungumze tu.
Sawa.
Aache kuunga mkono.
Unadhani sina point.
Aya, zungumza.
Wache kuniita mchawi. Na wewe uchawi yenye niko nayo na kukujia wewe mwenye unaniona mchawi.
Oh, mimi ndio mchawi?
Si wewe, ni John naambia.
Oh.
Alafu wache kukudictatea maisha. He is a grown up, anajua kitu anafanya.
Mimi
Bana, mimi niko naoma sana.
nimesaidia wengi ambao wako ready kusaidika.
Kama mimi.
Hao si hao ni watoto wenye wana akili wali.
Wewe hao ni watoto.
Huyu ni mtu mkubwa, huyu ni mtu ametoka, very respectable person. Ona.
I wish mungejua Njeri. Nilisaidianga Njeri mara one touch. Kuna demu alikuwa anaitwa Njeri wa Canada. Alicooperate vizuri, vitu zake zikarudi within one week.
Sasa huyu ni Njeri. Hiyo ni big.
Ni vile amepata msichana wa Nairobi mwenye amechanuka na uchawi.
Hey, ati amechanuka na uchawi.
Bro, kama unataka kusaidika after hii video unitafute private. Sawa?
Ukimtafuta unaenda unamuoa. Kwa PDD na yeye.
Namsikiza, wewe nimekusikiza. Umekuwa Pididi.
Seti ati.
Pididi.
Pididi, huyu
Umeniita Pididi. Mimi ni
amekuita Pididi.
Ati after hapa unione.
Diamond sasa. Pididi, Pididi.
Anakuonea nini after hapa?
Unajua umeniita Pididi. I'm not a gay bro.
John, si nimeshukuru sana kwa muda wako.
Mimi si gay, sawa?
Asimwambie kitu tunataka kumwambia hapa.
Hata mimi si John, mimi nimeshukuru sana kwa muda wako sana leo.
Kweli lazima umwambie kando ya kamera.
Kwa hivyo nitoka niachane tu.
Si wachane, si nimeshukuru kwa muda wako kwa unajua
Kuna mali
Usimshukuru, amekupea nini?
kwa kuja
Umekuja hapa amekupea gold.
nimekusaidia bro.
ya unasaidia, una ujuzi wako na wewe.
Kuna mahali nimekusaidia, sema tu.
Una ujuzi wako sasa si.
Ni dawa tu ndio zinakuchanganya hapa. Hutaki daktari akusaidie, hutaki kuwa serious.
Aya John bana, mimi naoma na dai kunywa maji.
Kunywa maji ndio hiyo.
Kwa saa. Kwa lazima ulete nini?
Ah, simuliki nimeacha.
Oh.
Anakumulika hata kunywa maji nashangaa kweli ni maajabu. Unajua mimi nashangaa. Ndajionea mambo na huyu mtu mimi. Si kukula, si kurekodi mtu akunywa maji. Kwanza wewe, niko na wewe.
Kwa hivyo naweza ondoka kwa sababu unajua kuna mtu
Unataka kuniroga?
Si unajua unapenda kula.
ananiongojea, si naweza toka ama una shida nikiondoka?
Kwa kama unataka kuondoka ondoka, nipe microphone yangu. Sina shida na wewe. Si hutaki kunisikiliza, nipe.
Si ati sitaki kukusikiliza.
Give me, give, give me, give
Huko naongea kizungu, kizungu naye imekataa.
back my microphone.
Unataka kando.
Kizungu imekataa.
Give me back my microphone.
Zako.
Kizungu imekataa.
We, my microphone. Hawa watu wame
Pita vitu zako.
toka.
Nitolee nusu.
Kendi, Kendi, achana na kijana.
So mimi niende.
Tumalizie maji.
Achana na kijana wenyewe.
Shida duniani, nani aturumie? Hivi ulompenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho, maana mapenzi yaliyoseka zamani.
Pull music again. Je, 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 ah. Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Ah. Usijiulize mbona Silver TV inatesa.